Hapa katika sehemu 40 nazidi kuweza kusonga mbele, wanaita Yongzi Brave Man, mtu jasiri. Twende sambamba zaidi.
哎，你听听这外面
Nisikilize kamanda, inaonekana watu wako huko nje wanakunywa tu.
热闹。
常佑，肖长佑，
Changyong, Zao Changyong, we funga mdomo.
肖长佑，你给我过来！
Changyong njoo huku.
你喊了他也听不见。
We ni mpumbavu, niacha kupiga piga kelele, hakuna yote anaweza kusikia.
小
Zaudo, njoo.
干嘛？
Unaonaje kama ukaweza kunitia Changyong hapa?
算老几？
We ni nani?
你让我叫我就叫。
Kwa nini nikufate? Nisikilize. Kuna jambo la muhimu nahitaji kuweza kumwambia. Nisaidie.
哎呀，我也在外边吃啊。
We ni mpumbavu, ni hata kama nikiweza kwenda kumwangalia huko. Sana sana nitaenda kula na kunywa, si kumfuata yeye.
哎，早点歇。
Kamanda Feng, mimi nafikiri waambie vijana wako waweze kwenda kujipumzisha mapema kwa sababu kesho mnaondoka. Ulikuwa ni usiku. Chango huyu hapa amejipumzisha, pembeni kuna Irwa. Akijaribu kuweza kutafakari mambo ambayo aliweza kuyashuhudia, ndio ana mashaka na watu waliweza kuja hapa. Ni jeshi la kidanganyifu.
不过
Jeshi la Wajapani lakini wadanganyifu. Wanaiti kama vile Wachina. Na yale maneno aliweza kuwazungumza kwamba kamanda wao alishaweza kufa, eti Yanglo alishaweza kuuawa tena kwa kupigwa risasi baada ya mji kuweza kuchukuliwa. Akawa na mashaka na huyo alikuwa naye hapa nani? Zaudo. Wewe nenda kajipumzishe, mimi nitaweza kuwalinda watu wao hapa.
你回屋睡觉吧。今天夜里我看着他们。
这
没事，去吧。
Usijali, wewe nenda kajipumzishe. Akaja kutana na Yanglo. Sasa Naito anapanga mipango. Kumkamata mwizi ni lazima uweze kumwinda mfalme. Plani yetu ya kwanza ni kuweza kumkamata kamanda, yani kumuondoa kamanda. Alafu ya pili ni kumuondoa sniper anaweza kuitwa Changyo ambaye anatumia M1918. Nadhani wote wakati naenda kugonga naye pale Cheers mliweza kushuhudia uso wake, yani Erwando akajua ndo Changyo.
他来了，
带了一群友军兄弟，刚跟我们喝完酒。
不可能！
Haiwezekani kusema eti kamanda wangu amekuja hapa na kuweza kunywa pombe na nyinyi wakati alishaweza kufa kwenye vita vya Wangzhou.
不可能。
Ni kweli haiwezekani. Tulimzika sisi wenyewe. Huyo kamanda mlokunywa naye pombe ni nani?
吧？
Au mmekunywa pombe na mzuka? Ndio baba anashangaa. Plani ya Naito ni hii hapa.
我们这次行动，
Kwamba plani ya pili, Suzuki pamoja na mwenzako inabidi muweze kudili na wale walinzi wa nje wa checkpoint kuwaua.
你
Changyo, nataka niweze kuambia kitu kimoja.
说他长什么？
Uso wake unaujua? Anaambia sijaona vizuri. Nielezee alivyo.
身边的人什么样？你给我说一说。
Yaani muonekano wake, macho yake au ni aje? Nielezee.
是眼神。
Yes, sijamuona, lakini mmoja niloweza kumuona macho yake ni kama muuaji. Ambaye ndio huyo hapa. Sasa plani B anaitwa hii hapa. Kumua kamanda kwa daga. Yaani plani inapangwa ndio matokeo yanatokea hivyo.
不对，
Hawa ni wanajeshi wadanganyifu wa Kijapani. Ndio Yanglo anamwambia. Unakumbuka walipata nyumba ya mjane Feng. Walikuwa na lengo la kukuinda wewe.
县大队
Sasa wamefika hapa. Bado wana plani ya kuhitaji kutafuta wewe. Kumuua Feng, walimuua kwa sababu yako wewe.
Anaendelea na mipango yake usiku wa kuja pambazuka. Yanglo anampa maelezo Changyo kwamba haya ni majeshi ya kidanganyifu. Fungua mlango. Fungua mlango kabla hatujachelewa, tutakufa wote hapa. Kabidi kuweza kuchukua funguo haraka. E bwana, panakucha. Watu inabidi kuweza kuondolewa kimya kimya.
实行第二套方案，用自动武器。
Naito anasema kama plani ya kwanza itafeli, inabidi uweze kutumia automatically. Chuma zinalia, jomba wanasikia. Irwa akajificha. Zikamiminwa za kutosha. Ngoja. Wewe kwani unanizuia? Tushachelewa, tuondoke hapa. Irwa yuko kule. Changu acha pumbavu. Irwa akazimishwa. Maana anasumbua, ondoke naye. Tayari washachelewa. Haya majeshi yalikuja hapa ni wa Japani. Yangu alishaweza kutambua hilo swala. Zikamiminwa nyingi. Irwa akajificha kwenye blanketi. Anachungulia, alafu ile bunduki ya 19 M19 18 iko pembeni yake. Kwa hiyo lazima wataweza kuthibitisha kwamba huyu ndio Changyo. Lakini ni hatari zaidi ya sasa. Itakuwaje? Naitwa kasanuka hapa. Usalama zero. Jisogeza kufuata hii bunduki ya M19 18. Irwa kampigia mahesabu. Kamkanae. Peleka kisola. Aisee kosa. Alichezea Naito ni hatari. Pigwa vibaya mno. Wakamini huyu ndio Changyo. Lakini huyu ni Erua. Tulieni. Huyu ni wa kwangu.
把枪刀放。
Wekeni bunduki chini.
在那儿呢。哎，冯营长找
Akawaza. Ile siku anaambiwa Changyo njoo, Captain Feng anahitaji kuweza kuona kunywa kinywaji na wewe bro, nenda. Lakini yeye hakugeuka. Alikamata ile pati ile siku wakati Naito anakuja ule usiku. Alikuwa na Erua. Kwa hiyo hata uso wa mtu wa pembeni ya Erua hakuona kwamba ndio Changyo.
干杯！
Hongera sana shujaa. Yule sharpshooter alikuwa akaweza kumsaka ambaye ni hatari na unaambiwa ni mwindaji.
小
Wewe ndo Changyong eh? Zao Changyong. Safi sana. Kavuta bunduki na kuweza kuiangalia M19 18. Ikiwa ni sniper mzuri, nafikiri wewe pia ni mwanajeshi.
我想看看你是不是一名勇士。
Nahitaji kuweza kujua ushujaa wako uko vipi.
现在
So kwa sasa
我就给你这个证。
nakupatia nafasi ya kuweza kuthibitisha hilo kwamba wewe ni shujaa. Pambana na mimi bila zana. Iliwa uwezo wa kupambana hana kivile, ni hatari sana tu kwenye bunduki. Kwa hiyo naamini ndo Changyo. I say, watu wanagusa kubaya vibaya mno. Ili kumpapasa simba tarabu angali ana njaa, alivunjwa mkono. Pigwa sana. Hali ni tete. I say, I say, oho. Mimi siongei, sijajua ni yapi atakaweza kujiri zaidi. Hii ni 40. Wanaita Brave Man, mtu jasiri ama Yongzi. Na mkono wa kushoto pia ukavunjwa. Kilichofuata mimi sielewi. Erwa inaonekana kudua tu. Kimya kimetawala. Nini kimemkuta? I say. Du. Bunduki ambayo ni hatari zaidi ya automatic machine gun Naito anaamua kuweza kuichukua na akiamini amemaliza kazi ya kuweza kumuondoa Changyo, kumbe aliweza kumuondoa ni Rwa. Mnyama bado yupo na anaishi nao wamfahamu. Hey. Sijui. Tuje upande wa pili sasa. Baada ya Yanglo kumsaidia Changyo, wakaenda mbali zaidi. Alimpoza. Anajua ana hasira. Yaliyotokea yalikuwa ni mazito zaidi. Na mtu aliweza kumsaidia ni Yanglo. Kumwambia kwamba umechelewa, anamwambia pana, Erwa yuko kule. Shachelewa, tuondoke hapa. Akazimishwa. Ndio akaondoka naye. Watu wote wakauawa, sio captain, sio Kai.
就咱们三个人，
Tumebaki si watatu tu.
其他的
Vipi kuhusiana na wengine?
还有人出来吗？
Kuna yote yuko kule anaishi? Anaambia pana.
没有了。
Hakuna hata mmoja.
你有什么打算？
Mpango wako ni upi? Sina plani yote. Changyo,
跟我过江，
tuvuke mto kuelekea Jiangsu, mimi na wewe, na kwenda kuua wanaharamu ambaye ni wadanganyifu wa Kijapani.
我就想留在这儿，
Mimi nahitaji kubaki hapa
替我的兄弟们报仇。
ili kulipa kisasi cha ndugu zangu.
报仇啊！
Utalipaje kisasi mwenyewe?
我还没。
Mpaka sasa hivi sina maamuzi. Kwa hiyo inanibidi nibaki, sio kuweza kwenda mjini.
好吧。
Okay, sawa. Siwezi kulazimisha kwa lolote, kwa sababu kila mmoja ana malengo yake. Siwezi kulazimisha.
但是在走之前，
Ila kabla sijaondoka,
我想谢谢你。
kuna kitu nahitaji kuweza kukuambia na uweze kuelewa.
其实，
Ulishanisaidia mara mbili, naambia hapana, hata wewe mwenyewe pia ulishaweza kunisaidia mara mbili.
一次是土地庙，
Pale kwenye tempo na usiku wa jana. Wewe ndio uliweza kunisaidia. Kwa hiyo tumesaidiana mara mbili.
这么说，
Ni kweli, ni sawa kabisa.
咱们俩扯平了。
Yanglo alitabasamu. Ila alichomwambia ni kitu kimoja. Kiukweli tuna utofauti. Hata kwenye ujuzi pia tuna utofauti na hatma.
我来，
Ila hapa leo niko kwa ajili yako.
而你也选择了相信我，
Na inabidi uweze kuniamini mimi, kwa sababu wewe ndio pekee unaweza kuniamini. Kwa moyo wangu wote Changu, nataka niweze kuambia ukweli.
那就是
Wewe ni ndugu yangu.
咱们俩结拜吧。
Kwa nini tusiweze kuwa ndugu wa kiapo? Akaambia hapana, haiwezekani. Kwa nini?
你比我年长，
Wewe ni mkubwa zaidi yangu mimi.
喊你一声大哥，
Nitakuita bro tu.
可我不要结拜，
Sihitaji uweze kuwa ndugu yangu, kwa sababu ndugu wa kuapa ni ndugu wa kweli, na vita vya sisi na Wajapani havijaisha.
不是亲兄弟，
Huwezi jua kwamba kesho itakuwa ni maisha ama kifo. So sihitaji tuweze kuwa ndugu wa damu.
失去亲人，
Nimepitia mengi magumu, maumivu makali, nimepoteza ndugu zangu, kaka zangu pia. Okay, nimekuelewa.
我们都是有仇要报的人。
Sisi ni watu wa kuweza kulipa kisasi. Kwa hiyo huna haja ya kuweza kuwa na pressure. Kamata mkufu.
这双狼牙，
Huu ni mkufu wenye meno ya mbwa mwitu. Inamaanisha ni usalama.
喜欢，
Erwa kila wakati alikuwa akiweza kuhitaji, lakini sikumpa. Leo nahitaji kuweza kukabidhisha wewe kwa sababu sina chochote cha kuweza kukupatia. Iweze kubaki kwako kama kumbukumbu.
送给你，
Shika hii hapa.
保个平安吧。
Natumai utakuwa salama. Yanglo anahitaji kuweza kuelekea mjini, Mwamba anahitaji kuweza kubaki porini kwa sababu hana maamuzi mpaka sasa. Anahitaji kulipa kisasi cha ndugu zake. Yanglo naye aliweza kutoa cheni yake.
送给你的，
Sina chochote cha kuweza kukupatia, ila hii toka nimeweza kuzaliwa nilikuwa nayo hii cheni.
留
Nawe baki nayo kama kumbukumbu kwenye akili yako. Hiyo hapo ni 40 wanaita Yongzi. Changlo and Changyo na Yanglo. Haya ni majina ya Kichina bwana. Jamaa ikabidi kuweza kuondoka. Yanglo kufika mahali akaona hata haiwezekani. Huyu mtu kamsaidia sana na anamkubali mno. Alirudi na kuweza kumpa hug, bonge big hug. Mtaalamu naye anakuja. Kama watakutana mimi sijajua ni wakati gani, lakini mwamba ana hasira ya kuhitaji kuweza kulipa kisasi kwa watu walioweza kuondoa ndugu zake. Kamanda, chombo kimefika, inabidi tuondoke. Changyo amesema anabaki, hahitaji kuweza kwenda mjini, anahitaji kubaki hapa, lakini maadui wengi wapo mjini, sababu maadui hawezi kukaa hapa porini kwa sababu wanaamini kazi yao ameshaweza kuimaliza kumuondoa Sniper ambaye ni hatari. Changyo, kumbe mwamba bado anaishi. Ngoma itakuwaje? Mimi nikwambia hapa sina la ziada, tukutane katika sehemu 41. Ni mwisho katika sehemu ya 40. Na huyu hapa ni the king himself. Hii hapa ndio wanaita Brave Man Yongzi. Here we go.